Shukuru sana. We're supposed to have Fedha 1 and Fedha 2 investors here. So, wangapi wa Fedha 1? By show of hand. By show of hand. Fedha 1? Hakuna mtu wa Fedha 1 amefika? Fedha 2? Oh, okay. Well, by rule of mutual exclusivity, hao wengine wote, nyinyi wengine wote ni wa Fedha 2. Karibuni sana, karibuni sana. Right. The reason we called this meeting, this is not my business to handle, but I'm sure this is what GM will do. The reason we've called you is because there have been delays. Tuliwaambia tutawapatia title deed last year during our Investors Day. Tukawaambia kwamba tutawapea the beginning of this year. And then beginning of this year ikafika. And then tukawaambia, unaona hapo May, June, April, May, June, tutawapatia title deed zenu. Na ikafika. And then tukasema October, end of October during our Investors Day, tutawapatia title deed zetu. Of course, that will not be happening, and that is why we are here. We want to tell you why, so that you, all of us, are on the same page. Isikuwe kwamba it's a cat and mouse game, tunavurutana, mnashangaa Dhahabu, tangu lini Dhahabu wakuwe waongo na sisi si watu waongo? So ndio maana tukasema we want to face you head, not head on really, but to have a meeting with you so that we are able to explain what is happening. That is why this is called a status update meeting, because we want to update you on the status, yeah, the processing of those title deeds. So that is why we are here.
We were to start at 9. Na only seven of you are here. Watu saba peke yake ndio walikuwa. So I'll take very little time because si mambo mbaya nimekuja kusema. Neither is it something that will keep us for long. Tulikuwa tumeomba, eh? Sawa sawa. So my name is John Njenga, kwa wenye hatujakutana before. I am the general manager wa Dhahabu Land Limited. Na I believe hapa customers wa Fedha Ridge 1 and Fedha Ridge 2. Si ndio? Acha nione wa Fedha Ridge 1, Fedha 1. Aha, Fedha Ridge Phase 2. Very well. So title zetu zimekaa sana, and the reason I called for this thing ni juu it's okay to be open, or it's right to be open about what's happening, why title delay na mambo kama hayo, ili tukue wote on the same page. I am awaiting our director as we continue. Our director will be together with us. I'll not be here alone, so he's coming. But before then, nitakuwa nimewaelezea kidogo. If we have any questions, anaweza kuja kuhandle. So Nanyuki penye tulinunua ni area inaitwa Block 5. We've been going on with the process of subdivision, na shamba zetu ziko sawa bado, hazina shida yoyote, but we have a bit of a problem which it's from the government. But before then, I have the titles here, the mother titles, maybe a few verify kabla tuendelee sana. Nani wanajua kuangalia title deed? Watu kadhaa wajitolee, waziangalie. Wanaume wa ile meza. Tunajua kuangalia title? Wapeleke, wapeleke.
If you're interested in seeing, unaweza angalia. Ndio niwaelezee. I'll take the shortest time possible. By the time 11:30 latest inafika, tutakuwa tumemaliza mkutano. We have copies, wengine wanaweza ona copy. Ni the same title deed, so just a copy. Ndio tuokoe masaa kidogo. Eh? Okay. So, hiyo title yenye nawaonesha hiyo ni ya watu wa FEDHA 2. For FEDHA 1 we had already submitted for subdivision ijaanza. Ndio hiyo title. Sawa sawa? Yes, FEDHA 2 ndio hiyo title. For FEDHA 1 tulikuwa tusha submit our documents to the lands office for subdivision. The only issue is kumetokea na shida. Ukiangalia hapo imeandikwa block 5. Wenye wako na copy. Si unaona imeandikwa block 5, Ereri and then some numbers. Na kama ulinunua phase 1, phase 2, zote zilikuwa block 5. Okay? Yes. So ndio maana nimewaita hii mkutano, niwaelezee tu what's happening, because nani wamenunua Nanyuki zingine isipokuwa hiyo? Isipokuwa FEDHA, if you've bought other Nanyukis. So we have this, we have this. It's something that is happening for the whole of Block 5. And Block 5 includes not only the Dhahabu Land Limited, but also other companies. Sawa sawa? Yes. So there is an issue about calling it historical boundary problems. Historical boundary problems. Kama wenye walikuwa phase 6 ya Nanyuki, tuliambiwa shamba iko hapa, and then a while later tukaambiwa shamba imesonga songa. Huyu shamba yake anasema iko imefika hapa and so on and so forth. So actually phase 6 we had to redo the fence. Tukatoa fence yote na beacons tukazifanya tena, kwa sababu place yenye tulikuwa tumeambiwa shamba iko si pahali penye shamba iko. At first where we had been shown the land, district surveyor akakuja tena akasema shamba isonge songe. Same with phase 8, we had the same challenge, na mpaka wa leo haijaweza kuwa resolved vizuri, ndio maana hatujaweza kuifanyia fencing. So the land office or the land registry wakadecide kusort hii issue ya block 5 once and for all. So wamefunga all subdivisions, wamefunga all transactions za block 5 for the next 2 to 3 months. Are we together? Tumeelewana mpaka? Yes, for the next 2-3 months. Nilikuwa nimeintend kuwapea title deed during our Investors Day, which was to be this month. We have pushed it to December 2nd. That was my intention, to give out those titles by then. Lakini tumefungiwa all transactions za block 5. Nikasema kwa sababu tuna title wakati huo na any solution ama any other way we can solve this, maybe we come up with it. But as at now, tumefungiwa transactions za block 5 for the next 2 to 3 months. Shida, shamba hazina shida. As I have indicated clearly, ziko na shida. Wanataka wa determine boundary ya nani iko wapi, boundary ya nani iko wapi, boundary ya nani iko wapi. We are hoping for the best that especially the projects zenye tumefanyia development already hazitakuwa affected. That is phase 3, 4, 6, 7, 8 zenye mpaka kuna clients wameanza kukaa pale, hazitakuwa affected sana. And also these projects that we are in, ili tuweze Fanya mambo yetu kwa urahisi. So this means you cannot subdivide, you cannot transfer, you cannot do what else? Search inatoka? Ken, search inatoka. So unaweza fanya search ya hii title, search inatoka. Lakini hauwezi subdivide, hauwezi fanya transfer. 2 to 3 months hatutaweza kufanya hii kazi. Na ndio maana title zetu zinaweza kawia mrefu kiasi kuliko chenye tulikuwa tumeahidi
Mrefu kiasi kuliko chenye tulikuwa tumeahidi mwaka huu.
Yes.
When you say 2 to 3 months, what are you saying exactly?
They've given us a minimum of 2 months and a maximum of 3 months.
They've given us a minimum of 2 months and a maximum of 3 months.
Yes.
Yes.
So what happens if in the next 2 to 3 months nothing happens?
Nothing happens in terms of?
Nothing happens in terms of?
I mean, if the problems you have are not solved, what happens? We still wait for more time, or what is going
No, the lands don't have a problem as I have indicated. Shamba hazina shida. Ni kusort wana sort boundary issues. So that kumekuwa na hizo kesi sana. Kumekuwa na hizo kesi sana, especially hapo block 5. Ndio maana ni block 5 peke yake imefungwa. So once the issue is sorted in terms of boundaries, then that's it. There is no conclusion of inaweza kosa kuwa sorted. Hakuna conclusion kama hiyo that it cannot be sorted. Yes. Any other question? Wacha tu nielezee kidogo. Nimeona ni kama maybe hatujaelewana. Block 5 ni kubwa sana. Sawa sawa. Block 5 ni hapo penye Dhahabu imenunua kutoka phase 1 mpaka hiyo phase, tunaweza ita phase 10, Feather Ridge phase 2. Hiyo yote ni block 5. Sawa sawa. Haya, pia pale penye tuko na shamba ya Safaricom. Si tunaiona pia hapo ni block 5. Mashamba yote imenunuliwa hiyo area ya kwetu ni block 5. So nikisema transactions zimefungwa, si za Dhahabu, ni za block, ni za hiyo block 5. Sawa sawa? Yes, that's what I mean. Block 5. Si shamba ya Dhahabu, si hiyo shamba yako, si hiyo phase 1 ama phase 2, hapana, ni zote. Including, unajua kuna plots zilibaki moja moja pale Sky Garden phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Hata wenye tunauzia saa hii hatuwezi wafanyia transfer hadi hiyo miezi 2 ama 3 hii iishe. Hatuwezi wafanyia transfer. So that's what I mean. Nimeona ni kama tuko tunaelewana na wengine sana. Yes. Swali lingine? Yes, ma'am. Yes, inafaa kuwa imeisha hiyo kesi na title itoke. Hapana. 3 months. Sawa.
Yes. Shamba haibadiliki.
So by January itakuwa na title.
Shamba haibadiliki. Tuko mwezi wa ngapi? Tuko October. So ni November. Okay, usihesabu December sana. Sidhani ni kazi inafanywa ya kurekebisha hizo. So give me December, January, February tukuwe na title zetu. February.
So February is a promise.
Yes. Okay, personally, kidogo tu, kidogo. Personally.
Personally. Hata mimi sipendi, maana niliita mkutano. Sipendi kila wakati client akipiga namwambia na expect wakati fulani. Tena ikifika hiyo wakati, kuna hata mmoja alinitumia ka video ananiambia unaniambia kesho, ikifika kesho inakuwa kesho. Hata mimi sifurahii. My joy is when I have your money ama when you paid for land. Furaha yangu ni wakati unapata title deed yako. And we are committed. We are committed to deliver as Dhahabu Land Limited. Kuna watu wamekuwa wakiuliza kwa nini hatuko kwa media sana, kwa nini tume slow down. It is just because of the commitment to deliver. Kuna hii project ya Nanyuki ilikuwa imetukalia kidogo. Kuna project ingine maybe wengine wamenunua ya AgriCity. Pia hiyo ilikuwa imetukalia kidogo. But we thank God that mambo imefunguka mwaka huu. Na zote ni mambo ambayo maybe hatungeweza ku regulate by ourselves. Kama ni serikali ilikuwa imeshika titles, ikasema lazima pia watengeneze boundaries za Malindi because of the huge tracts of land. But we thank God because kumefunguka, tunaweza kupea watu title deeds zao sasa.
Ndio maana umeona for the one year we have been very silent, if I may call it that. Tumekuwa tumetulia kidogo ili we deliver. Hatujawahi ibia mtu na hatutaanza kuibia customers wetu. Hatujawahi na hatutaanza na nyinyi. Sawa sawa? Yes. Any other question?
Ni kumaanisha hiyo shamba yenye tulinunua, saa hiyo area yote Ridge 2, ni kumaanisha imesonga songa kidogo.
Phase 6. Phase 6 ilisonga songa. Kama ulikuwa umenunua phase 6, ilikuwa kama hapa, ikasongeshwa na kama vitu ngapi, kama makinya mbili hivi. So kama beacon yako ilikuwa hapa, imesonga songa hivi. Kuna mahali pengine palikuwa na barabara, barabara ikasonga songa, ikasonga songa. The size remains. Size ya shamba inabaki ile ile, lakini position inabadilika. Yes. Yes, ma'am. Aha, I think hiyo ni phase 4. Mahali mtu anatengeneza cabro. Kuna nyumba na mtu anaunda cabro hapo. Okay, kuna shamba kubwa upande huu, alafu yako upande. Ndio nasema I think ni phase 4. Amejenga na mawe. Mabati, mabati. Mabati ni phase. Ah, si kwa barabara, huko ndani. Oh, ulipata yako. Chenye kiliendelea, especially kabla tupige fence na wakati huu wa mvua kubwa, unaweza pata beacon zingine zimetoka. Kabla tupige fence, hatungewakataza ng'ombe zao kukulia hapo, so unapata zingine zilikanyaga. But wakati umeshindwa kuidentify plot yako, ukikuja kwetu tutakusaidia. Ni kutoka tu, si ati ni kitu kimeharibika, hapana. Na shida. Either ng'ombe iligonga.
Na hizo zenye kuna title zake iko na problem.
Haya, ndio nimeelezea hivi. Pia hiyo shamba ni block 5. So hakuna shida, shamba iko na shamba itabaki ile size yenye ilikuwa. Shida inaweza kujia kwa boundary.
Ndio nauliza. Huko sasa nakuambia huko kuna problem.
Haya, hatujui gani iko na shida, gani haina shida.
Sasa hamjui aje kama haina shida na ni yenu?
Okay. Tukinunua, si unaona tumeifence? Hatukuwa na shida ya boundary. Sawa sawa. Ndio maana hata tukajua fence tutaweka hapa na hapa na mahali pale pengine.
Sasa maboundary ndio iko na shida.
So tuna, okay, block 5 yote vile nimeelezea iko na historical boundary problems, whereby unapata jirani yako anasema kwangu ni hapa, yeye unasema kwako ni upande huu mwingine. Hizo ndio zinakuwa sorted.
Acha niulize ujinga ama nini? Juu ukinunua shamba unakuwa na title ya mwenye shamba, ndio hii anakuuzia shamba.
Yes.
Kama anakuuzia nusu yake, unakatiwa mahali wewe unanunua, unafanya masearch na nini, unapewa title yako, wewe unabaki na nini yako.
Yes.
Hiyo kwani hiyo ilikuwaje?
Tulifanya yote. Tulifanya due diligence yote, na ndio nimesema tukaweka fence hapo penye iko. Tulifanya hiyo kazi yote, lakini juu imetoka juu, wakasema block 5 cases zilitokea sana za maneno ya boundary, so wamefunga yote, warekebishe block 5 ikiwa yote.
Mwenye kumuuzia kwani hakuwa anajua boundary yake iko wapi?
Zimeitwa historical. Ni maneno ya kitambo. Unajua hizo shamba zikigawanwa, vile tunajua kitambo ilikuwa inafanywa ni wewe kwa ile mti mpaka kwa hii mti na hii mti and so on and so forth. Kwa hivyo mambo ya history kidogo, si ati shamba zetu tutapoteza, hatutapoteza shamba zetu, ndio nataka kuinsist tena. Hatutapoteza shamba zetu, size ya shamba haitabadilika. Ni vile tu nimeelezea kama phase 6 tulikuwa tunajua mpaka iko hapa, lakini baadaye DS after kuresolve na mwenye alikuwa upande huu mwingine Mpaka ikasonga upande huu kidogo kidogo, ndio tuliweka fence.
Niulize ujinga tena. Mpaka sasa kutoka wakati huo wote na ni 2 years nao inaenda kuisha. Na hiyo problem 2 years inaisha na mwezi hamjai nini tengenezewa hizo mpaka boundaries.
Okay. Ite wa director aendelee. Tunaweza mpigia makofi mazuri kwa sababu amefika. Tayari.
Oh, thank you.
Okay, good morning.
Good morning.
Good morning once again.
Good morning.
Yes. Apology kwa kuchelewa. Ukiangalia hii shamba, it is block 5. Ikimaanisha block 5 imetembea 15 kilometers. Si shamba ya Dhahabu tu imekuwa affected. Tuende na mama. Ni mashamba zote ziko area hiyo yote inaitwa block 5. It's more than 15 kilometers. Tumeelewana? Mashamba hii inaitangwa Ere. Most of the wenye hii Ereri ni watu wa kutoka Kiambu. Tunaelewana? Walipewa wakati wa Kenyatta. Na mtu akipata shamba Ereri alikuwa anapewa mpaka mahali pengine kunaitwa Mai Mai Mahiũ.
Mahiũ.
Tunaelewana? Nataka turudi kwa history. Sasa na title zikapeanwa. The moment complaint zimekuwa mingi kule, the some of the directors wa Ereri acio a tene wakapeleka kesi. Now the district surveyor wakaandikia the land registrar wa Nanyuki, yule mkubwa, we need to stop what we call subdivision za hii mashamba na any transfer za hizi mashamba. Wakatupatia only the 2 months, 2 to 3 months. Walisolve ma district surveyor wakuja kwa ground wa establish mahali kuna shida. One, hakuna mtu atapoteza shamba yake. Tumeelewana mpaka hapo? Two, hakuna mtu maybe kama itamuviwa ni maybe with 1 meter or 3 meters. Tumeelewana? And the reason why tulimuita hapa ni maybe ni wale watu tumechelewesha title deed zao za phase za FEDHA 1 na FEDHA 2, sababu hizo ndizo hatujatoa kule Nanyuki. Tukamwambia we just need only the 2 months ili wametupatia, imekuwa for a long time, wametupatia ili hii historical problem ya boundary ikuwe resolved, na ikikuwa resolved within 1 month your title deed will be out. Some of these title deed tulikuwa tumeanza subdivision, some of them kama hii phase FEDHA 2 ndio tulikuwa tunaenda kufanya subdivision, ikadi hiyo kitu ikatokeleze. I know we are so informed. Ona maitũ ithe ndũrĩ ithuothe haha tũrĩ andũ kĩ tũrĩ andũ informed. Hata leo ukienda pale Nanyuki kwa Office of Land Registrar akakwambia hii, this block ya Ereri block 5 is 15 kilometers, iko na shida ya historical boundary. We just need only 2 months, we resolve it, na immediately kuwa resolve it within 1 month or 30 days, all of us will be having our title deed. Ni sawa? Nimejibu? Nimejibu? Kuna mtu mwingine ako na swali?
Koguo mũgũnda ũcio to inyuĩ mwĩna thĩna, ona acio angĩ a Safaricom na andũ marĩ ona thĩna ũcio.
Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna kũu. Acio a Safaricom, Centum, akina Chris Kirubi, AMG, anybody ameuza hiyo area ya Ereri block 5, hizo shamba zote ziko na historical problem boundary. Si sisi kama Dhahabu. Yes. And the reason why tumeamua kumuita sisi kama customer wetu ni sababu we care about you. Tumeelewana? Yes. Hata Safaricom, hata we have our brother alitoka Dhahabu akaenda kwa kampuni yake inaitwa Rafiki.
Wewe ulimenunua kama umenunua kule kwingine juu? Kule block 6. Hiyo block 6 haina shida. Si sisi kama Dhahabu tuko na shida. Ni hiyo block ni 15 kilometers.
Na sasa juu tulikuwa tumeonyeshwa, kila mtu alikuwa ameonyeshwa plot yake mahali hii.
Yes.
Singine mimi niko na title za huko mbeleni, mimi niko na title zake.
Ehe.
Huku sasa tulikuwa tumeonyeshwa.
Ehe.
Sasa kama hiyo boundary itakuja ikule shamba,
Ehe.
ikikula shamba kama ni yangu ama ya mwingine.
What we do ni boundary iko na shida, sio size ya shamba iko na shida, ni boundaries.
Oh, ni boundaries.
Mpaka ilikuwa hapa. Hapa simama, hebu simama, jenga, simama mama, ili nikuelewe. Na Ken ako hapa. Mpaka simama kwa simama hapa, simama pale. Unaona tuko na mama amesimama wapi? Hapa. Sasa kuna historical ile map ya kwanza ilitokea mbele ya block 5. Mipaka ilitoka ikiwa hivi. Lakini after district surveyor, tuseme kutoka hapa mpaka hapa ni 5 acres. Kutoka hapa mpaka hapa ni 5 acres. Tumeelewana mpaka hapa? Ile map tulikuwa tunatumia kitambo inasema hivyo. Maybe hii map watatoa mpya ya kurectify boundary, itakuwa maybe ni Ken atasogeshwa, so, kanyanga step moja hivyo, mam kanyanga step moja, jenga kanyanga step moja. The still land imesimama kama 5 acres. What we do as Dhahabu Land Limited, tutaenda to rectify mashamba zetu zote zile tumeuza huko. Tumeelewana? Kama ni kufanya perimeter fence, tufanye perimeter fence upya. Kama ni kufanya rebeaconing, tufanye rebeaconing upya. Kama ni itabidi tufanye amendment ya map, tufanye amendment mpya. Then tumuite nyinyi kama customers. Tumeelewana? Shamba yako ile maybe mahali kama imekuwa affected, ilikuwa hapa, lakini kwa sababu historical problem boundary imekuwa resolved, shamba yako imesimamia wapi? Hapa. Kama ulikuwa umenunua 50 by 100, ita remain 50 by 100. Ni vile kutakuwa na maybe a little slightly change. Tumeelewana mpaka hapo? Tuko sawa customers? Yes, ni hiyo tu peke yake. Hakuna kitu kingine. And we'll be responsible as Dhahabu Land Limited to make sure tumemrudisha kule Nanyuki. Kama shamba yako imekuwa affected, tumekuonyesha beacon na kila kitu. Si ni sawa? Are we okay now? Tumeelewana kabisa? Yes. Ni hiyo tu. Na ninaweza kuwa na can tell you 99.99 zinaweza kukosa kukuwa affected. Ni ũguo tu maitũ. Nĩ wanyita maitũ?
Ndanyita.
Ehe.
No ndũ rĩu ngoro ciothe na tondũ wona makirĩte haha nĩ kwaria matararia nĩ ndwaru. Gũtiarie akĩrĩma. Ngoro ici nĩ ndwaru nĩ tondũ rĩrĩ gwakwĩrwo mweri wa 7 nĩ iroima, tũkerwo wa 10 nĩ iroima, mwaka ũgathira tũgathiĩ ũngĩ.
Yes.
Rĩu rĩ no inyuĩ mũtwĩtaga toguo mwatwĩta, mũtũhe ũhoro nĩgetha tũmenye thĩna ũrokĩra kũ, nĩgetha mũndũ akĩiganĩre.
Yes. Na nĩkĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ongorwo wĩna kĩũria gĩothe ndũkaume haha wĩna kĩũria.
Nĩ ũrona?
Njũkire haha twaranĩrie, twethe kĩhonia na tume twendane twendanĩte. Ni sawa? Tutoke. Ehe.
Tondũ ndiraigua ta mũrenda kũũria, mũtiũrie ciũria, simuulize maswali.
Uliza.
Sasa ngwendaga kũũria atĩa?
Bucket.
Mmesema tumpe muda wa miezi 3.
Maito. Yes.
Hii wiki 3.
Ikifika
Tuseme Februari.
February, not January tena, imerudi imeenda mbele.
February. Yeah. Tumesema December watu watakuwa holiday.
Aha, hiyo ni ya maholiday.
Yes.
Twende January.
Yes.
Kwa hivyo January mtu tutakuwa na mataito zetu.
Kabisa. February.
January ama February?
February.
February.
Yes. Na hata hii kesi ikiwa resolved this week, By in 30 days utakuwa na title deed yako. Yes.
So the maximum is February.
The maximum is
The minimum is any time from Okay.
any time from now. Kampuni zingine zote tunawaka za team.
Okay.
Yes. Hata ukienda kule kwa rafiki zetu AMG, uenda kule kwingine zote, si Dhahabu peke yake imekuwa affected. Ni hizo mashamba zote za block 5. Najua hapa tuko na masurveyor.
Okay.
You can continue to paying the title deed. Yes. Ni sawa?
Chenye tulikuwa tumenunua hapo mbeleni na mkatupee hii title deed, meaning hata imeaffectiwa.
Ikikuwa affected, tutakwambia hii block imekuwa affected. Tuko sawa? Yes. Lakini hiyo shamba zote za block 5 more than 15 kilometers zote zimekuwa na hiyo historical boundary, na ikikuwa resolved tutamui kama imekuwa affected phase 1, wale walinunua phase 1 tutakwambia maybe phase 1 imekuwa affected ama haijakuwa affected. Ni sisi tulikupeleka Nanyuki, si ni ukweli? Lazima tu make sure tumetetea haki yako na imesimama. Hata wao wengine wamenunua hizo bloko zingine tutawaita, si ni sawa?
Fenced.
We are doing the fencing ile tunafanyanga ile ya kawaida, ile ya perimeter, eh?
Geti ya
Geti ile ya kawaida, si ya mawe. Tunawekanga hizi za nini? Hizi Hapana, si kama ya Matuu.
kama ya Matuu. Sana Matuu ndio ilifanya tununue huko. So if you are not doing the exact that, don't you think you are failing us?
But did we promise that?
Yes.
We promised the gate, lakini si kama ile ya Matuu.
You promised that. Exactly that.
Matuu ilikuja after hii shamba zingine. We are talking about phase 1 ama phase 2.
Further 2. Matuu phase gani? Kijana wewe ndio ulituuzia. Eric.
Phase 1 ama phase 2? Okay. Ni sawa. We know how to handle that. But we are doing the perimeter fence. The good gate, yenye ita the good gate and the nini, the perimeter fence. Yes. Zote tutakata barabara, barabara lazima tukate. Barabara what we need to do, by the way, wale walinunua phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, phase 6, phase 7 and 8. We have been the one who have been maintaining hizo perimeter fence na kulipa soja, si ni ukweli? For 2 years, for more than 3 years, si ni ukweli? What we doing will be coming after this thing have been resolved. We will come to you to handle hii project kwenu. Mtafute committee yenye itakuwa ikimanage hiyo estate, na hiyo kukuwa na service fee ya kulipa. So for yes, for because for 3 years we have been doing it that for you and we have never asked you for any coin. Si ni kweli? Eh? Ati? Yes. We'll do that. Si ni sawa? Mama will take care of that to make sure the perimeter fence is done very well, the gate and the solar street light. Yes. Any other? Tafadhali msinyamaze. Express your heart.
Kwa sababu umesema ni nyinyi mlitupeleka Dhahabu, Nanyuki.
Yes.
Okay. Ninauliza aje? Bado mtahakikisha hiyo mtatuchukua mturudishe Nanyuki tuone hizo beacons bado ziko sawa?
Yes, we do that. Ile siku tuna handle project, tutakuwa tukimuita, tunamweka kwa gari, tunarudi Nanyuki, tunakula mbuzi pamoja.
Then tuna create committee ya hiyo project, then tuna handle hiyo kwenu unahakikisha kama beacon zimetoka, tunalipa surveyor wetu ana replace beacon vizuri. Yani kila kitu tukihandle project, tuna handle project tuki make sure everything is in place.
Yeah.
Si ni sawa? Yes.
Ndo sasa nimeuliza hivyo kwa sababu venye umesema shamba nini beacons zilisonga kidogo. At least
Hazijasonga, kuna probability za kusonga.
Okay. Sasa kama zitasonga ndo tukue sasa tuko satisfied ati sasa shamba iko sawa.
Tutamrudisha. Tutarudisha, kila mtu atarudishwa.
Okay, thank you.
Yes.
Na wasalimu hamjambo.
Jambo.
Naitwa Joseph. Kwanza kabisa nashukuru kwa Dhahabu kwa vile mliona kuna issue na mkatuita mtu highlight. So swali yangu ni umesema ile issue iko ama shida yenye iko labda ni ya boundary, eh?
Yes.
So there is a possibility kama kuna issue ya boundary unaweza jipata in a different location na yenye ulikuwa, kwa sababu hatujajua kabisa hiyo boundary itakuwa ya upana ngapi, inaweza kuwa labda 3 kilometers. So hiyo ndo swali yangu. Swali ya pili ni
Hakutakuwa na relocation ati umetolewa hapa, ulikuwa A upelekwe Z. Hakutakuwa na hizo vitu. Yes.
Swali ingine ni suppose kuna mtu labda alikuwa na project ameanzisha, of which maybe labda kuna mtu amejenga, although sijui what will happen to such.
We will sit down with that customer. We handle case by, lakini tuta make sure kila customer ako satisfied.
Okay. Sawa.
Thank you. Yes, my brother, you look you have a question. Uko sawa? Uko satisfied? Kila mtu ako sawa? Eh? Yes, uliza mama.
Hiyo ya mbele niko na title. Hii ingine haijatoka title. Nikitaka kwenda kwa hii haijatoka title ama kwa hii imetoka title nifanye kitu ile nataka kufanya, naweza fanya?
Saa hii let's first of all hold. Kwanza tu hold kidogo, hii kitu ikuwe resolved. Ikuwe resolved, you can tell you go ahead and process kama shamba itakuwa affected ama itakuwa affected. But for now you can just hold. Sababu maybe wewe ufanye investment hapo, maybe usikie imesonga kidogo, itabidi hata hiyo investment umefanya isonge kidogo.
Na kama sasa umesema vile hao walikuwa wamesimama hapo, itasonga kama ni 1 meter, si ndio?
Ehe.
Na nikiwacha hiyo 1 meter, nifanye hiyo kitu hapo, niwache hiyo mawe 1 meter, kuna makosa gani?
Hatujui itasonga upande gani ama
Ah, si umesema ni 1 meter. So side zote hata nitaruka mita 1 ama 2. Nifanye kitu ile nataka kufanya hapo.
Bado.
I mean, for me siwezi kuadvise, naweza kuambia ushike kidogo, just be patient. Hold kidogo kidogo tu.
Hiyo ni kuonyeshana hakuna kitu yangu hapo, kama siwezi acha ama nini na nifanye kitu, si ndio?
Tungoje after two.
Tumeambiwa tungoje.
Hapana. Tutangoja. Mimi nilikuwa nauliza hiyo swali juu kama mimi sina mahali ya kukaa na saa ingine niko na hapo, nikienda niwache mita yangu 3 ama ngapi, niweke ile kitu nataka kuweka hapo na ni kwangu, siwezi fanya.
Mimi naweza kuambia mama, tafadhali kama huna mahali pa kulala, mimi mwenyewe nijitolee. Hata kama huna mahali pa kulala, mimi mwenyewe nijitolee nikupatie mahali pa kuishi, pahali mzuri. We just wait for only 2 months ama hiyo 3 months. Hii thing ikuwe resolved. Any investment unataka kufanya, ufanye. Si ni sawa? Kuna hiyo area kuna watu wamejenga hoteli, kuna watu center walikuwa wanafanya golf course, Wakasimamisha kidogo. That area it is affected. Kuna watu wamejenga mashule, kuna vitu mingi ziko huko zimesimama.
By the way, nilikuwa, si nimekuambia nilikuwa?
Yes.
Na nikapiga maround na nikaona.
Yes.
That's why I'm asking you that.
Yes. We just hold for 2 months. Kama huna mahali pa nini? Kila mtu yes.
Haya. So nimesikia sasa nini ya nyumba utanipea ya miezi 3.
Yes.
Si ndio?
Si ni kweli? Any other question? Ehe. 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 Vile hii issue ilitokelezea, tulipause ili mpaka ni fencing na ni project mbili tu hatuja phase 7 na fedha 2. Ni hizo tu hatuja fence. Ili kikuwa resolved, no, ni kufence tu peke yake, ni hivyo tu. Yes. Any other question? Yes, my brother. Ehe.
Umechukua loan na hiyo shamba yako ulikuwa unataka kudevelop na hiyo pesa.
Ehe.
So na sasa umesema to hold. What will happen na bado sasa ile loan utaendelea kunini kulipa?
Sijakuelewa. Shamba ulichukua na hii?
Sasa si kuna hizi ziko na title.
Yes.
Na ninataka ni develop shamba yangu. So development yenye nafanya, nimechukua loan mahali. Nataka kuanza development. Na sasa umesema ni hold for those months. For those months, si ile loan bado si ni lazima nitalipa?
Yes.
What will happen from there?
Maybe ile investment ulikuwa unataka kufanya, what kind of investment ulikuwa unataka kufanya? Unajua kuna invest kama ni kujenga, si bado kujenga haikupatii income immediately, si ni kweli? Let's be honest, si ni kweli? Haikupatii anytime unachukua loan, most time unachukua loan ya development ama ya agricultural. Kama ni kulima unalima, naweza kuambia continue sababu kulima haitakuwa na any effect ku affect. Kama ni any construction unafanya, I could just tell you hold kidogo, just only 2 months. Hiyo tu peke yake. Sababu if you all of us tuseme mimi nilikuwa nimechukua loan hapa, ule mwingine alikuwa amechukua loan hapa, hii mzigo yote tuwekelee Dhahabu Land Limited. For honestly speaking, si tutavunjika bones. Yes, let all of us, kila mtu ajali ule mwingine, ile mwingine. Sibukuza hata mimi kuna vitu nilikuwa natarajia kufanya huko nimesimami. All of us we take care of one another. Yes. Ehe.
Kwa nini yetu imeandikwa namba 9 na ni phase 1? Kwa receipt imeandikwa namba 9.
Sikwe
Mpaka huyu alikuwa anasema ako phase 9 na ni phase 1. Tumeambiwa ni phase 1. Yetu imeandikwa phase na imeandikwa 9.
plot 9 ama
Hata nikitoa hapa uone.
hebu leta receipt.
Wewe mundu nĩarachanganĩkĩrwo, acha nikuonyeshe hiyo receipt. Niko na receipt hii ndio iko clear. Imeandikwa hapa 9. Ni hapo palikuwaga pameandikwa hapa 9 na ukaniambia ni phase 1. Imeandikwa 9. Sasa tulikuwaga tunasema ni phase 9.
Okay.
Ni phase nini?
Oh, si phase 9.
Eh.
Okay, ni Feather Ridge Nanyuki. Hii 9 si ya phase. Hii ni part of the title number. So si phase 9.
Oh, hiyo ndio ilikuwaga tunashindwa.
Si phase 9. Okay, labda niangalie kwa nini inatoka hivi, lakini hakuna phase 9.
Sasa hii ni one.
Oh, sasa hii ni 1.
Hakuna phase 9. Hii ni 1.
Oh, iko sawa tuna hiyo.
So hiyo imeandikwa fedha 2, fedha
Feather Ridge 2 stroke 4.
Phase 2. Most likely ni phase 2.
4 ni Sawa. Plot number ama ni
Inaweza kuwa plot number. Inaweza kuwa plot number.
Ziko sawa?
Ni fedha.
Ni Feather Ridge 1. Oh. Sawa sawa. Ni thank you for your time. Kuna mtu mwingine ako na swali? Asanteni for your time and thank you for your patience. Na mahali tumekosea as a board of directors, as we are read, Chairman Mr. Joseph Chege is not around, and I myself and all staff of Dhahabu Land Limited, we owe you apology and we tender our apology. Asanteni sana.
Thank you. Let's appreciate our director. Asante. Ameelezea kwa ufasaha zaidi. So I think niliwaambia tunamaliza 11:30, imefika saa ngapi sasa? Nimechelewa na dakika 5. I am very sorry. Sasa saa hii ni mwenye anakunywa chai haraka aende. Ni mdomo yako itakupeleka haraka. Sawa sawa. Yes. So we'll just give thanks for the tea. Asanteni sana kwa kungoja, asanteni kwa kufika kwa mkutano wa leo. Kuna watu wanatuona online. Yes, for those who joined us online, thank you, thank you very much. I hope tumeelewana sisi wote. Our commitment is still to deliver. Before niondoke, siwezi toka hapa bila kuambia chenye tuko nacho. We have a new project in Nakuru. Sawa sawa. Tuko na project mpya Nakuru. Kuna wengine wenyu wamekuwa interested in Nakuru for a very long time. Site visits every Wednesday and Saturday. Tunaweza enda tuone bila kunakaa Nakuru, mahali panaitwa Kongasis. Ukipita pale Motaita. Shamba tunauza 350,000. Unalipa deposit ya 50, hiyo ingine tunaelewana via balance yako. So that's one of our new projects tuko nayo. And then we have another one launched by our director this week. Tunaita Zuri Farm. Iko pale Malindi, where we have mpaka maji imeguza shamba. It's mainly for agricultural purposes. So if you're interested, tuko hapa, unaweza ongelesha our staff wako pale, unaweza ona picha, unaweza ona map na unaweza book kama uko interested. So unless nimesahau kitu, we can pray. Yes. Haya, tuombe.